Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Baba Levo, Harmonize pamoja na Rayvanny.
Yep. Viva ni boy.
Ila siku moja Harmonize atakuja ampige Baba Levo.
Yaani hata mimi naionaga hiyo siku hiyo.
Baba Levo atakuja apigwe na Harmonize.
Na Harmonize hata mimi waga naiona kabisa ni ipo siku. Unajua ipo siku, unajua haya mambo bana, Baba Levo sasa huwa anajisahau. Maskini wa Mungu, Baba Levo waga anajisahau. Baba Levo anaweza kamponda Alikiba sio nini, afu kaja akaitwa kwenye event moja na Alikiba yupo na yumo. Alafu akishafika pale, wewe ndo king, yani wewe Tanzania ni nani zaidi yako? Hadi Alikiba alimwambia wewe ni mnafiki wewe. Kwa hiyo ipo siku Nandy ana ushikaji na Harmonize. Atakujaga muita Harmonize kwenye show akamsupport, alafu na Baba Levo naye pia huwa yupo, akipewa show yote lazima atokee.
Halimpi hai. Halimpi hai.
Si ndio hapo Harmonize ataenda kumgonga, atampiga na makofi. Sasa mwanangu sikia, wewe si ushaona niambiaga mimi hivi na hivi. Sasa tumekutana sasa, ongea unaongeaga. Atapiga siku na kitambi chake hicho, atakimbia, si atakimbia wapi? Kwa hiyo ndio sometime apunguze, amwache huyo kijana wa watu. Huyu ni ndio nakwambia wewe Baba Levo ni msanii, inabidi sometime unao ufanye tu kazi yako ya sanaa. Acha yani haya mambo ya uchawa, waachie watu ambao sio wasanii. Mambo ya kumtukana msanii fulani afu ni msanii na kwa sio ushikaji. Kwa sababu huenda ipo siku mkakutana kwenye event ambayo nyinyi wasanii wote tunawaita, afu mkakaa kitu kimoja bila kujijua. Unakaa hapo afu nyuma yako anakuja Harmonize, anakuwa anakupiga piga mgongoni, baada ya hapa. Baada ya hapa mwanangu tuonane. Unaweza kukaa kikao ukisikilizi huna amani. Baada ya hapa Baba Levo.
Wewe kama mkakisema mimi bora tishio.
Baada amani mimi. Kwa sababu kila siku na mkono muongea mwamba vibaya. Kwa hiyo issue haikuwa haipendezi. Kuwa makini sana Baba Levo.
Baba Levo bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba dawa imeingia. Dawa imeingia. Jana afanye tena show Marekani. Kazi yake huko sasa hivi ni kuvuta bangi nyingi sana. Anavuta bangi nyingi sana. Atarudi ameuka.
Hatari sana. Niliona pia jana kwenye comment Harmonize aliweza kupost akasema kwamba kwa sababu serikali ya Tanzania imepitisha mswada uvutaji wa bangi ni kosa la jinai. Sasa ikishapitishwa na rais kisha sainiwa inakuwa sheria. Sasa akasema kwamba Harmonize huku kwetu unapitisha sheria ya kuvuta bangi ni kosa la jinai. Sasa utafanyeje? Sasa hivi Harmonize nikaanza kujiuliza hivi Harmonize na maana yake anajulikana kama mvuta bangi au mbona watu wanaanza mpaka kwenye comments mtu anafika anakuambia Harmonize mwanangu sheria inapita mwanangu. Bangi ni kosa la jinai utafanyeje sasa? Kwa hiyo nikajiuliza hivi Harmonize na maana nchi nzima wanamjua kama ni mvuta bangi. Nikashika kichwa sana nikasema haya bana kijana endelee kumchafua.
Unasema kwamba nchi ipo salama sasa. Anasema kina Rayvanny kila wakiachia ngoma kali, Korosho anaongeza bangi. Kama kila akiachia, Baba Levo anasema kina Rayvanny kila akiachia ngoma kali huko Marekani, Korosho anaongeza bangi nyingi sana.
Baba Levo huyo. Mambo yanazidi kuwa moto sana. Ipo siku yako Baba Levo. Kwa maana yake anasema kwamba show hafanyi tena. Mbona sioni asiwe na post show?
Anavuta bangi, anavuta bangi tu.
Mbona sioni ila niona juzi alikuwa studio na Ibla.
Amesha tena show amene.
Walikuwa studio wanatengeneza si ya mapiano ile. Watu wasema kama sasa mapiano kila siku mapiano ya nini wewe? Kwani umeambiwa mapiano ndo muziki tu? Mapiano ya nini mengi hivyo? Kwa sasa hivi ni kazi juu ya kazi ya mapiano nyingine tena inakuja kutoka kwa Harmonize na Ibla.
Kwani zile show zilikuwa zimepangana pangana sana?
Nilikuwa nimepangana labda kasikilizia kwanza cheki harakati endaje.
Aliumia.
Kweli kweli aliumia kwenye mguu kweli. Inawezekana ni sababu pia. Inawezekana ni sababu ya.
Na ikiwa ndo sababu.
Ila lakini kuumia kashindwa tulisema huyu jamaa anaweza kufanya show.
Watu watasema tulisema, tatu tulisema. Atafuta sababu.
Kwa sasa hivi huyu anatuaminisha kwamba jamaa afanye show tena kwa sababu yuko busy kuvuta bangi.
Atafuta bangi.
Kisha Harmonize akaendelea.
Hivi Marekani bangi huru.
Inategemeana na mtu mwenyewe. Kwa sababu kuna watu wengine ambao wanaruhusiwa kabisa, nasikiaga sio kina Wiz Khalifa, sio kina Snoop Dogg, si nini, lakini sio wote. Unaweza kujichanganya ukavuta ukaishia selo. Kwa hiyo inabidi sometime usijidanganye acha nivute kwani nini? Alafu kuja kupata matatizo. Sio poa.
Huyu hapa anasema kwamba WCB nzima wasanii ni Zuchu na Mbosso tu.
Wengine au kwa sababu wale wengine wale si unajua ndo hawana scandal nani si kutafuta kiki.
Hamna kitu. Hawana skendo.
Zuchu na Mbosso of course nyimbo zao wakitoa hawatafuti tena attention yoyote. Inaenda kama yenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba wote hao wakiongezewa na Hamomavi wanatengenezwa na mnyama mmoja mbishi anaitwa Simba, mtu pekee mwenye maadui wengi kuliko mchanga. Anasema Simba, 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 wewe ni Simba tu. Umeelewa huyu?
Kwamba wote hao ukiongezea wote hao ukimjumlisha na Harmonize, wote wanatengenezwa na mtu mmoja.
Harmonize.
Okay.
Kwa sababu kwamba kumbe unamfuatilia. Umeingia sawa kwamba wewe endelea kumsema wakati wewe mwenyewe haujamfikia. Unajitapa tu wakati kwake mwenyewe uwezo ukafika. Kwa sababu kwamba sema dogo anazidi sana maneno, ndio maana anashindwa kuendelea, haweki nguvu kwenye kazi, anashindana na mtu aliyemshinda. Baba Levo.
Okay, nani Baba Levo?
Huyu mwingine anasema kwamba kila nyimbo anamsema Diamond tena kwa ubaya. Anachojichanganya kwamba anachojichanganya ndo hicho. Akijibiwa anawapa majibu mashabiki. Anasema kwamba hivi nyimbo ngapi toka ametoka WCB anamsema Diamond. Anasema ndicho kinachomwangusha, japo anajua tatizo ni kumsema tu Diamond kwenye kila tungo. Hicho ndo kinachomweka chini kila siku Harmonize.
Okay. Kinamshusha kwa sababu ya kumwimba Mwamba. Of course sometimes yeye ni njia pia, ni technique ya muziki. Yani
Labda hivi unajua Harmonize asingekuwa anamsema Diamond angekuwa ameshapotea.
yeah, kabisa. Kwa sababu hamna akiimba kwa mfano hilo ni Simbaze halina meno niligaragaze,
Watu wataka kujua nini hicho?
wakila mazi lazima litangaze. Yani afu akamweka yule Diamond Lapa yule. Akasema kwamba yani hapo akamlenga kabisa Diamond kabisa yani afu ukiangalia halina meno Simba zee, maana yake ni Diamond anayejiita Simba. Watu wasema oh, kwa mshikaji anapitia mle mle. Okay, yani ni mtu ambaye kidogo akiimba nyimbo mbili tatu lazima nyingine inayofuata teacher yenyewe hapa teacher mpaka ngoma yake ya mwisho ya teacher amwe teacher. Kamtaja tena Mwamba, lakini japokuwa anasema kwamba mpaka upande wa pili wananigeza, bora mwanangu Alikiba yeye sio mtu wa kushow manini nini vitu kama vile, lakini wakina Mondi ndo zao. Diamond naye pia sima tu ashamtaja naye pia kwenye ngoma yake, kwenye ngoma na Lava Lava ile Mjomba Chumali kazidi ubongo kwenye muziki kachinja mang'ombe yani
Pia hata kwa Baba Levo alimtaja.
yaje tunawashusha shusha shusha na washusha shusha nasema na washusha.
Ile.
Yeah, of course.
Kwa wote wanatajana.
Wanatajana tu wote kwa maana yake watu wanaliana timing, wana nani huyu, huyu anatoa hivi, huyu anafanya hiki na hiki, lakini kikubwa tunachotaka si ni muziki uongee kuliko maneno.
Wanaliana upepo.
Ndio tunachokitaka hapa mjini na si kingine.
Huyu hapa anasema kwamba, anasemaje? Anasema kwamba kila nyimbo nimerudia comment kwa sababu kwamba kumbuka WCB ndo walimchokoza. Yeye hakuwa na mpango kabisa, alikuwa akiulizwa anapotezea. Ila Mondi alikuwa akiulizwa mitandaoni anaanza kusema dogo hivi, dogo vile. Anasema kalikwenda kakarudi. Sasa unadhani hata kama ni wewe utavumilia kwa muda gani ujinga kama huo?
Kila siku.